Kukosekana kwa wodi ya akina mama wanaojifungua katika zahanati ya Lugulu wilayani Same kumesababisha akina mama hao kuchanganywa chumba kimoja na wagonjwa wanaohitaji kusafishwa vidonda wakati wakijifungua. Wananchi wa kijiji cha Lugulu wamesema kuwa licha ya wao kuchanganywa na wanaosafishwa vidonda kwenye chumba kimoja, wanalazimika kubebeshwa uchafu baada ya kujifungua kutokana na kukosekana kwa shimo maalum la kutupia taka hizo. Happiness Mhina, mkazi wa Lugulu, amesema kuwa kitendo cha wao kuchanganywa chumba kimoja wakati wa kujifungua na wagonjwa wengine ni ukiukwaji wa haki za binadamu, hivyo kuiomba serikali kuwasaidia kwani ni tatizo la muda mrefu.
Kwamba katika sehemu hii kwanza tuna shida ya taka, shimo la taka mbichi, kwamba wakina mama wengi wanakuja hapa kujifungua, lakini inabidi waondoke na taka zao kwenda nyumbani kutokana na kwamba hakuna shimo hilo. Kwa hiyo tungeomba tusaidiwe kwa ajili ya kupatiwa shimo hilo. Alafu pia inakuwa shida sana kwa kina mama, kwa sababu sisi kutoka kijiji jirani tunategemea zahanati hii hii, na wakati tunatoka kule kuja huku tunavuka mto, na katika mto hapo hakuna daraja. Ni hatari pia kwa mama wajawazito, na wengine huwa wanajifungulia njiani na watoto wengine wanapoteza maisha. Kwa hiyo tunaomba pia serikali tusaidie kwa ajili ya hilo. Na swala jingine kuhusu watumishi. Watumishi katika zahanati hii hawatoshelezi, ni kwamba ni wachache, wakati mwingine wanakuwa wawili tu, na pia majengo hayatoshelezi. Kwa hiyo tungeomba tusaidiwe pia ili tuweze kujenga hata leba ya kujifungulia kina mama, maana ni hatari, hakuna leba. Chumba kimoja kinaweza kikatumika kwa matumizi mengi. Kwa hiyo tunaomba sana serikali tuangalie kwa ajili ya hilo.
Akizungumzia changamoto hizo, mhudumu wa zahanati hiyo Violet Moshi amesema ni kweli zahanati hiyo ina changamoto ya vyumba na kusema kuwa mara nyingi wanalazimika kutoa huduma zaidi ya moja kwenye chumba kimoja.
Changamoto zilizopo katika zahanati ya Lugulu: upungufu wa vyumba. Chumba kimoja kinatumika kwa kutolea huduma zaidi ya moja. Kwa mfano labor ward, kama labor ward, hapo hapo ndo na chumba cha sindano, humo humo ndo chumba cha kusafishia vidonda, humo humo chumba cha kuzalishia mama, wakati sio sahihi. Chumba kingine ni chumba cha daktari, humo humo ndo hapo atolee dawa, humo humo andikie mgonjwa dawa, wakati hata hivyo sio sahihi, maana hata usiri haupo wa kutosha. Chumba kingine cha tatu ni chumba ambacho tunaita RCH. RCH ambayo ni kliniki. Hapo hapo RCH ni chanjo, hapo hapo labda amekuja mama na mwenza anapima afya, ushauri na saa, uzazi wa mpango, wakati vile tunatakiwa siri. Kwa hiyo kunakuwa na msongamano wa vyumba vitatu kwa huduma nyingi. Kwa hiyo Lugulu kuna tatizo la vyumba, vyumba vilivyopo havitoshelezi mahitaji. Ukienda tena kwa upande wa uzalishaji, hakuna placenta pit. Hilo ndio changamoto ambazo ziko Lugulu ambazo zinatuia sisi wahudumu tunapata shida. Pia na maji kwenye zahanati hamna. Barabara inayofikisha kwa kipindi cha nyuma nisema kama alikuwa anabeba placenta kwa ajili ya kwenda kuwatupia huko nyumbani. Kwa sasa hivi tukaona hiyo bado ni changamoto, maana wengi kama tunavyoelewa jamani, ile placenta ilivyo, kwanza ni kinyaa, pili magonjwa yaliyopo kwa sasa hivi ni hatari kwa kina mama, maana utampa glovu unaenda kutupa na mikono yake, inakuwa ni hatari. Kwenye hapa zahanati ya Lugulu kuna choo, choo kina matundu mawili. Haya matundu mawili moja tukaamua kama liwe kama shimo la kutupia ni placenta, lakini kwa kauli nyepesi na kauli rahisi ni kwamba Lugulu hakuna shimo la placenta. Tukaomba serikali tusaidie hilo.
Alipotafutwa mganga mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Credianus Mgimba amesema kuwa kimsingi hali hiyo haipaswi kuwepo na kusema kuwa ni jukumu la serikali ya kijiji kuhakikisha wanashirikiana kwa pamoja kuchimba shimo kwa ajili ya taka hizo. Naye mbunge wa jimbo hilo Naghenjwa Kaboyoka alipoulizwa kuhusu tatizo hilo amesema kuwa tatizo katika tarafa ya Gonja ni kubwa na kwamba hakuna kituo cha afya hata kimoja, na badala yake kituo cha afya cha KKT na RC ndiyo vimekuwa vikitumika katika tarafa hiyo. Ameongeza kuwa ni jambo la fedheha na kusikitisha, kwani mara nyingi amekuwa akipiga kelele serikalini kupatiwa fedha kwa ajili ya kusaidia jengo la wodi za akina mama katika tarafa hiyo, lakini hajapatiwa fedha hizo.
Subscribe MCL Digital.